American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumetuma mmoja kati ya wanahabari wetu ambaye amemtembelea Mzee Mkata Kona ambaye anaishi katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani nchini Tanzania. Katika skrini yetu mnayoiona hapo inaonyesha nyumba ya Mzee Mkata Kona ambaye amekuwa akiishi kwa muda mrefu sana katika mazingira kama mnavyoyaona ya Mzee Mkata Kona hapo katika kijiji ambacho kiko katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Mwanahabari wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV Afread Yohana amejaribu kufanya mazungumzo ya karibu kabisa na Mzee Mkata Kona, na katika hali yake ya kimaisha ni nini hasa kinatakiwa kifanyike ili aweze kusaidiwa na kurudi kuishi katika maisha ya kawaida.
Nikajua bado umelala.
Afread anaendelea kuongea.
Mm.
Karibu tupo.
Eh. Vipi hali yako?
Safi za kwangu
Salama.
za nyumbani.
Za nyumbani nashukuru Mungu. Vipi nataka umekunywa chai? Umekunywa chai?
Chai
Mm.
chai, hela ya sukari niipate wapi? Nakosa ya unga.
Unga si walikuletea jana, juzi.
Jana juzi nani ananiletea?
Wewe sijawapa watoto mimi unga akakuletea juzi hapa. Sijawaagizia watoto akakuletea unga juzi.
Wataniletea watoto.
Ah,
Mimi siwezi kuongoka. Niongoke kwa nini?
juzi na mimi nimempa mtoto wa Mwajuma kuletea unga.
Wataniletea unga waongo,
Da.
Waongo, nashinda na njaa, muuliza hata Bilinge, si huyu hapa, nashinda na njaa. Leo useme nimeletewa unga na mtoto wa Mwajuma aniletee saa ngapi? Karibu tupo.
Mimi nataka tukae na wewe leo hapa. Nataka leo tukae na wewe hapa leo.
Ndio,
Tukae na wewe tushinde na wewe leo hapa, tutakula wote chakula hapa.
sawa.
Mm.
Kwanza nisaidie tukae kwanza.
Mm.
Nisaidie hapa tukae.
Sasa babu, wewe nani babu? Hivi nyoka hapa hawaingiagi nyoka? Nyoka.
Nyoka yuko wapi?
Mm. Hawaingiagi humu ndani nyoka?
Wanaingia sasa, jembe langu liko kwenu, halafu naagiza jembe silipati, nipalilie. Jana nimeagiza, mama ananiambiaje jembe sasa hivi.
Ili waweze kuona tunakusaidiaje.
Ndio,
Malaba jambo. Kwanza upate nyumba ya kuishi, nyumba ambayo itakuwa nzuri.
ndio, ndio,
Lakini pia upate na uhakika wa chakula.
ndio,
Uhakika wa nini?
ndio,
Wa chakula. Na upate na kitanda.
ndio,
Sawa?
sawa.
Na hayo yote nitasimamia
Ndio.
mimi. Kwa hiyo wewe uko tayari? Si uko tayari juu ya huo msaada?
Msaba
Msaada.
sasa nishindwe kwa nini?
Sawa. Sawa.
Babu,
Mm.
nishindwe kwa nini?
Basi mimi
Kwanza wewe babu, uacha hata ujinga ujinga wa kuzungumza.
Hamna.
Mm.
Wewe ninakuheshimu sana, unasikia?
Mm. Salama, ndio.
Ninakuheshimu sana kwa kutokana na nini?
Mm.
Moyo wako mtaratibu, maana nakuwaga unanisaidia unga, unanisaidia mambo yoyote yale ninataka.
Mm. Mm.
Sasa mimi mtu siwezi nimdharau kwa heshima lake,
Mm.
Maana mwenye adamu mwenzio anakuhudumia kila kitu, anakuhudumia. Sasa utamdharau?
Basi haya, asante sana. Nadhani sasa tutakuwa tumeshaenda vizuri eh.
Afread Yohana ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam, ambaye anatembelea maeneo kadhaa ambayo hayafikiwi na huduma za kijamii na kuangalia umuhimu wa Mtanzania anayeishi nje ya mji kuhusiana na mazingira yake ya kimaisha na upatikanaji wa huduma kama ya makazi bora, maji safi na salama, huduma za kihospitali na kizahanati ambazo wazee wengi wa Kitanzania sidhani kama wanazipata. Picha hii ambayo inaonekana ikionyesha ya kwamba mzee huyu mwenye umri wa zaidi ya miaka 70 anaishi katika mazingira magumu sana ambayo yanahitaji msaada kutoka katika Wizara ya Wazee, Vijana na Watoto ambayo imeanzishwa rasmi na mtukufu Rais Mama Samia Suluhu Hassan miezi michache iliyopita. Waziri anayehusika au aliyepewa dhamana hiyo ni muhimu sana kumtafuta mzee huyu na pamoja na Afread Yohana ili waweze kumsaidia kutokana na yale aliyozungumza. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV inakuleteni taarifa hii moja kwa moja kutoka katika studio zake za Washington DC pamoja na Columbia, South Carolina.